Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Ukitarajia uzima, sema ile amina yenye kufungua mlango kati ya ile 12. Haleluya, haleluya. Ukitarajia kupata jambo jema kwa Bwana, sema haleluya kubwa kwa ajili ya kufungua mlango wa pili. Haleluya. Haremesheterebekete. Unatarajia kupata jambo gani kutoka kwa Mungu? Fungua mlango wa tatu kwa amina kubwa. Haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Unatarajia kupokea uzima katika ile milango 12 ya la kabila la Yuda. Sema amina kubwa, sema amina kubwa, amina kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bado tuna milango mingine nane haijafunguka bado. Kuna milango nane mingine ya mafanikio, mingine ya uzima, mingine ya kupokelewa, mingine ya kibali, mingine ya kila kitu. Fungua mlango wa tano. Amina kubwa, sema haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Prophet amesema neno kubwa ambalo siku zote nilikuwa nawaambia watu kila mahali ninapokwenda. Fanya hivi, jiconnect wewe mwenyewe na mbingu. Wewe ndo unaujua uchungu unaopitia. Wewe ndo unajua shida unayopitia. Wewe ndo unajua maumivu unayopitia. Mchungaji akiomba na kuwakilisha wewe, lakini wewe ndo unaweza kujua uchungu unaopitia, ndio unaweza kulia mbele za Mungu na kulalamika. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tukiwa tunaimba ndivyo ulivyo, mwambie Mungu ndivyo ulivyo. Ahadi zake hazibadiliki. Akisema kweli, yeye ndiyo kweli na uzima. Haleluya. Hujanielewa bado? Prophet amesema wakati mimi naumwa, habari mbaya, unajua kuna habari mbaya zinatembea. Ule ulimwengu wa giza uliongea. Na niseme kama ulikuwa mmoja wapo uliongea, saa hii hatujaanza kuimba, mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu kabisa, Mungu nisamehe, nimekuona kwamba wewe sio mwanadamu, na ukisema unaponya, unaponya kweli. Ukisema unafanya, unafanya kweli. Wewe ni tofauti na watu wengine wanavyodhani. Haleluya. Haleluya. Leo ukiangalia mikono yangu ina alama, lakini kilichosababisha ni long story, ni mambo magumu, ni makubwa. Mimi ni mwanamke ambaye nimepitia mazito, siwezi hata kuyaelezea. Hata nikisema niyaelezee hapa hayatoshi muda, hayatoshi wakati, hayatoshi. Katika miaka 20 ya huduma yangu nimepigana vita isivyokuwa ya kawaida. Ile umeona kwenye mitandao ya kijamii, ile ni ndogo sana kuliko ile niliyokuwa nimebeba na tembea nayo. Lakini kwa ajili ya Kristo nikasema, wewe mwenye kuanzisha kazi ndani yangu utaitimiliza. Wewe mwenye kuanzisha kazi ndani yangu utaimaliza. Haleluya. Haijalishi aliyekuwa amepiga kelele na kunena vibaya, alikuwa msomi, alikuwa hajasoma, alikuwa na akili, alikuwa mpumbavu, lakini kwa kuwa alisema, alisema kutimiza kusudi. Lakini Bwana katika lile akasema, sijawahi kudhihakiwa. Mimi ni Mungu nisiyeshindwa. Mimi ni Mungu nisiyeshindwa. Bwana akafanya. Haleluya. Lakini zaidi sana ni washukuru kwa sababu mimi najua Wakenya, hii nchi ibarikiwe kwa kuwa nililala hapa wakati wa maumivu yangu. Mkaniuguza, mkaniombea, mkalia na kugalagala kwa ajili yangu. Wacha mtu mmoja apokee kwa ile sadaka yenu ya machozi ambayo mlilia mbele za Bwana kwa ajili yangu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu waliomba hawakulala, kuna watu waligalagala, hawakuweza hata kula ili niwe mzima. Ile sadaka ya machozi ikamponye mmoja mwenye kansa, ikamponye mmoja mwenye vidonda vya tumbo, ikamponye mwingine mwenye malaria. Huyo ndiye Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nani kwa namna ya kawaida angefikiria ningekuwa mzima leo niko hapa? Naomba unioshe mkono uniambie, kwa namna ile tu ya kibinadamu, nani angeweza kufikiri kwamba ningekuwa mzima? Hakuna. Daktari nilienda hapa hospitali moja, nimesahau ni ya Roman Catholic, kwa mara ya kwanza kabla kuhamishiwa hospitali nyingine, wakasema ana muda wa kuishi siku 7 kutoka hapa. Ile siku ya kwanza nimetoka kwa Pastor Ng'ang'a, Kutoka pale nilikuwa na fursa ya kuishi siku ngapi? 7 tu. Anastasia Mukabo angekuwepo, yule kiatu kivue ndo angekuambia, ndo alikuwa anashughulika na mimi. Siku ngapi? 7. Yule dada aliomba pale kama hajawahi kuomba tena. Akamwambia Mungu, afe nikiona? Hapana. Akakataa. Akalia, akaomboleza. Hospitalini amepiga magoti. Lakini aliamini, akasema, daktari akasema muhamishe hospitali nyingine. Nilipokuwa hospitali nilitokewa na mambo mengi. Huku dunia inapiga kelele, huku nakuwa na maumivu, huku damu zinanimwagika hivi. Wakati damu zikinitoka nyingi puani, nikamwambia Mungu, hizi damu zangu zinazodondoka hapa ziwe ushuhuda na kwamba zifanye jambo, ardhi ikalia kwa ajili ya maisha yangu. Nikamwambia Mungu, haleluya. Sikia nikwambie, anaposema mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, Mungu anajua alikuumba kabla sijakuumba na alikujua. Na wakati unapitia mambo magumu, si kwamba Mungu hayupo, Mungu yuko hapa. Mungu anataka ukiri, uamini. Baada ya kuamini atende ili uwe ushuhuda. Haupitii kwenye magumu kwa sababu umeachwa na Mungu. No, ni kwa sababu katika shida yako Mungu anataka kujitukuza. Na kama unaamini, amini leo ili katika shida yako Mungu ajitukuze. Haleluya. Wakati nalia, mwili huu ni mwili tu wa nyama, nikaugua, lakini nikasema Mungu, si unichukue, nimechoka. Yani hata nikueleza nilikuwa naumwa nini, vitu havielezeki. Leo unaumwa hiki, kesho unasikia moyo kama unachomwa na kisu. Ule moyo ukichomwa na kisu, damu zinanitoka mdomoni na puani. Nani alikuwa ananipiga kisu huko ndani kisha damu zinanitoka? Nani? Hayuko. Lakini nikasema Mungu, nimechoka, nataka kukaa. Mungu nichukue. Bwana Yesu, nimekutumikia inatosha, nichukue. Wakati nikisema, nasikia sauti inaniambia wodini, katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu. Yale maumivu na kunungunika, Mungu akanambia ni upumbavu. Niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia. Hiyo ndio ilisimama kwangu. Nikasoma Ayubu, nikasema kwa nini alipitia magumu. Wakati nilipopitia nikasoma neno la Mungu linasema hata shetani, Mungu akamuuliza shetani, unatoka wapi wewe? Akasema natoka kuzunguka huku na huku humo, yani duniani kokote alizunguka. Atakaye mkuta amekaa vibaya saizi yake. Akasema je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa hiyo Mungu anaporuhusu jaribu, wakati mwingine si kwamba linakupata kwa ubaya, ni kwamba Mungu amejivunia wewe, amekuamini, akiliachilia kupitia wewe atatukuzwa. Nikasimama nikasema najua umeniamini. Tuna waimbaji mamilioni ya waimbaji duniani, tuna waimbaji mamilioni ya waimbaji Africa, East Africa na Central Africa na kadhalika, lakini kwa nini mimi nipite katika hili? Dunia ilikuwa haijui ninachopitia, lakini mimi Mungu aliniambia nimekuamini. Na neno aliniambia moja ambalo mpaka leo natembea nalo, akasema furahi ewe simba wa kike mawindoni. Mungu hakuniona kama dhaifu wakati mimi nilichoka. Aliniona ni kama simba mwanamke. Kwa hiyo unapopitia kwenye shida hii, acha kusikiliza uchungu, sikiliza Mungu anazungumza nini kupitia hili jaribu ulilonalo, ili yeye katika kuamini kwako akakuponya atokeze ng'ambo ya pili. Haleluya. Wacha kusikilizia maumivu, sikiliza Mungu anasema nini kwako, anakuita nani? Wakati unapita kwenye jaribu, Mungu anakuona we ni nani, anakuita jina gani? Mungu kuna kitu anasemaga wakati unapita kwenye jaribu, ila hausikii kwa sababu unasikiliza maumivu. Haleluya. Ukiumwa kansa unasikiliza kule kuchomwa, kuumia na matangazo kwamba kansa haiponaki. Ndiyo, hata mimi daktari aliniambia nitakuwa hai muda wa siku ngapi? 7 tu. Iliisha. Ngapi? 7. Baada ya siku 7 hatutakuwa naye. Tufanye nini? Yule dada alimsihi Mungu, Mungu kweli huyu Amenisaidia hapa, amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya kile. Nikumbuke mimi kwa ajili ya Rose. Haleluya. Na mkumbuke Rose kwamba nisingekuwa hivi, huyu mtu alisimama na mimi. Umefanya nini kwa Mungu ili wakati wa tatizo lako anzie hapo? Haleluya. Haleluya. Nikisema nikimwambia Mungu ndivyo ulivyo, siimbi ndivyo ulivyo kwa sababu ati sisi tunajua kutunga message tukaimba. No, namjua ninayemwambia kwamba wewe Mungu ndivyo ulivyo. Ndivyo alivyo. Amini. Mimi nilikuwa Muislamu kabisa. Babangu alikuwa shehe kabisa. Nimetoka dini ya upande wa pili. Mimi ni Misri kabisa. Haleluya. Mimi ni mzao wa Hajiri kabisa. Ningekuwa duniani ningesema sijazaliwa na Sara. Mimi ni kati ya wale watu fukuza mjakazi na mwanawe. Lakini kwa ajili ya neema nikapokea neema kama Rahabu, nikamjua Yesu kama Rahabu. Haleluya. Maana tukikaa kwenye nyumba au anasema Allahu akibalu, mimi nasema Bwana asifiwe, na tuko familia moja. Nyumba ikaliki. Mwenye nguvu, mwenye kisu kikali atakula nyama. Lakini kwa kuwa nilikuwa namjua aliyenifanya kuwa hivi nilivyo, nilisema mimi ni mshindi na nimekuwa mshindi kwenye familia yangu kuliko mtu yoyote. Haleluya. Kwa hiyo unaumwa, una matatizo, umefukuzwa kazi, mbele yako kumeandikwa siku 7 za kuishi, siku 7 kazini, siku 7 kwenye ndoa yako, siku 7. Baada ya siku 7 pale kwenye kitu umekalia uondolewe. Baada ya siku 7 hakuna tumaini tena. Lakini Biblia inasema furahi ewe simba wa kike mawindoni. Haleluya. Haleluya. Naomba inua moyo wako kwamba hawatakuondoa mahali Bwana amekuweka. Hawatakutoa. Watu wakasema esi anajifanya amepona, tuone kama ataimba. Nilipita siku moja kwetu, wakashika kiuno, tuone. Mimi ni Mswahili, najua Waswahili, tuone. Nikasema mnasema muone, mtaona. Wakadhani mimi nategemea kutoka kwa mkuu mmoja wa serikali ndo niwe salama, ndo niimbe. Nikasema yeye alianzisha kazi ndani yangu atakwenda kuitimiliza. Niliposikia nikamwambia Mungu, dunia imesema hivi, wewe Mungu unasemaje? Haya, dunia imeshasema, wewe Mungu unasemaje? Nilimuuliza Mungu, daktari amekwambia mwisho wako kuishi ni wiki ijayo. Daktari amekwambia kansa huwa iponi. Lakini umeenda mbele za Mungu kumuuliza wewe unasemaje? Mwambie Mungu, huyu ni daktari amesema. Wewe Mungu unasemaje? Wewe ambaye umesema kwa kupigwa kwako mimi nimepona, unasemaje? Ukija hapa mbele na magonjwa yako na shida zako na tabu zako, muulize Mungu, wewe unasemaje? Nimeingia hapa madhabahuni, wewe Mungu unasemaje? Ni kweli ni mwenye dhambi ndio, lakini wewe unasemaje? Haleluya. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akanyosha mikono yake na njoni. Ni wakati wa kujua tu sasa nimekuja. Usitoke nyumbani kwa hasara, ukaingia madhabahuni kwa hasara, ukatoka kwa hasara. Nimejifunza kuinua imani yangu. Kuinua nini? Imani. Lile neno nasema, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitayaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Huku damu zinanivuja, nasema nijapopita kwenye bonde la uvuli. Ukisisikia bonde la uvuli wa mauti, nikuulize, ukitangaziwa kansa kwamba najua haiponi, una matumaini ya kusema utapona? Unasema lakini nijapopita kwenye bonde uvuli wa bonde la mauti, Bwana yu pamoja nami, sitayaogopa mabaya, sitaogopa taarifa mbaya za daktari, sitaogopa taarifa mbaya, maana Bwana kwenye hii madhabahu yuko pamoja na mimi. Haleluya. Jifunze kuinua imani yako ili upokee kilicho chako. Jifunze kukuza imani yako ili upokee kilicho chako. Nilipopona Bwana akaniongezea mara.